Karibu tena. Shirika la Kitaifa la Huduma kwa Vijana NYS limerejelea mpango wa kuboresha shughuli za kilimo katika mashamba yake kote nchini. Shirika hilo limewapa vijana mafunzo kuhusu kilimo sasa katika nyanja ya mifugo na mimea. Mwanahabari wetu Dennis Otieno alizuru mojawapo ya kituo kinachomilikiwa na NYS kaunti ya Machakos na kutuandalia makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Kituo cha Yatta katika eneo la Kithimani, kaunti ya Machakos, ni eneo la jua jingi na ukavu. Licha ya hayo, shughuli za kilimo zimenawiri. Shirika la Kitaifa la Huduma kwa Vijana NYS linamiliki ardhi hii ya ekari 1100. Zaidi ya ekari 700 zinatumika mahususi kwa kilimo.
Hii ilianza mwaka 1964. Matamanio yao ama malengo yao ilikuwa ikuwe kielelezo, kambi ya kielelezo ya ukulima maarufu ya kisasa. So ilikuwa watu majirani wakuja wajifundishe ukulima wa kisasa hapa by those years.
Kila siku vijana hawa wakiwa kwa magwanda yao rasmi hujizatiti kuendesha shughuli za shambani. Kwa mujibu wa msimamizi wa shamba Philip Kemboi, shirika hili limefanikisha kilimo mseto kwa matumizi ya teknolojia za kisasa.
Hapa Yatta tunakuza mimea, tunafuga ng'ombe, tuna samaki, kuku na mimea. Kuna mimea nje na mimea ndani, ile greenhouse na ile outdoor. Hii ndio tunafanya hapa. Mimea nje kuna mahindi, kuna maragwe na kuna ndengu. Mimea ndani kuna cucumber, kuna nyanya.
Maji yanayotumika kukuza mimea hapa na kukidhi mahitaji ya mifugo yanatoka katika Yatta Canal, ambayo pia inasaidia wakulima kwenye viunga vya eneo hili. Ili kupunguza uharibifu wa maji, shirika hili limewekeza mitambo ya kunyunyizia maji kwa mimea.
Teknolojia ambayo tunatumia hapa ni tunatumia kulima kutumia machines, na vile vile kuna vijana wetu ambaye tunatumia tena kufanya kazi ndogo ndogo, pengine kupalilia mimea ama kukuza hiyo mimea, ndio sana sana tunatumia hizo.
Aidha, mazao kutoka hapa hutumiwa kama lishe kwa vijana na wafanyakazi wa hapa. Iwapo kuna salio, shirika hili huuzia vituo vingine au wateja kutoka nje. Shirika la NYS lina jumla ya mashamba 22 kote nchini ya maelfu ya ekari ya ardhi ambayo haitumiki. Kupitia miradi kama hii, shirika hili linapania kuchangia katika usalama wa chakula humu nchini. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.